Kidato cha nne unaoingia siku ya nne hii leo, kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang amewataka wazazi na walimu wakuu kuhakikisha wanafunzi wote wanafika shuleni kila siku kufanya mtihani huo. Ojwang anasema serikali italazimika kuwachukulia hatua iwapo hawatatoa ripoti kwa Wizara ya Elimu iwapo mwanafunzi anakabiliwa na changamoto za kufanya mtihani huo.
Kamishina huyo anasema kwamba tayari serikali imeanzisha operesheni ya kuwasaka wale wazazi ambao wamewazuia watoto wao kutofanya mtihani wa kidato cha nne ili kuhakikisha watoto wote ambao walijiandikisha katika mtihani huo wanakaa na kufanya mtihani huo.
Sababu himizo letu ni kwamba ni haki ya mtoto kufanya nini? Ni mtihani. Na hii tunaongea kuhusu future ya mtoto na taifa hili kuendelea mbele kupitia nani? Kupitia hawa watoto. So ile mwito tu tunapeana kwa cases za hardship, iwe ni mtoto amepata mimba na amejikuta amejifungua kule hospitalini, mtihani hizo tunapeleka kwa hospitali, wanafanya mtihani huko. Kama ni mtahiniwa ambaye ameshikwa kwa mambo ya uhalifu pia, hiyo ijafanya tukose kuwasaidia wafanye mtihani, bado wanafanya mtihani. Hata wale wafungwa kwa jela wanafanya mtihani hata hao. Kwa hivyo mambo vile ilivyo ni kupatia watu wetu nafasi waweze kupitia program hii ya mtihani iweze kuwasaidia hapo kesho.
Ni hatua inayolenga kuhakikisha wanafunzi wote ambao walijiandikisha kufanya mtihani wa kidato cha nne wanafanya mtihani huo ili kufuzu kuingia katika hatua ya pili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.